Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kulikuwa na malalamiko kwa wananchi kwa kuwekwa ndani na baadhi ya askari ambao sio waaminifu, sio waadilifu kwenye makosa ambayo hayastahili. Lakini pia wamekuwa wakiwaweka ndani baadhi ya wananchi kwenye makosa ambayo pia hayahitajiki hata kuwekwa ndani hata nusu dakika au sekunde. Tayari nimeshatoa maelekezo kwamba makamanda wote wa polisi wa mikoa na wakuu wa polisi wa wilaya, kituo chochote ambacho kitaonekana na malalamiko ya kukiuka utaratibu huu wa kuweka wananchi ndani, viongozi hao watawajibika. Na hivi karibuni nitaanza ziara kwenye mikoa yote ya Tanzania. Pale ambapo nitakuta vituo askari bado wanalalamikiwa, askari hao hawatakuwa na nafasi ya kuendelea kulichafua jeshi zuri la polisi la nchi yetu.
Sasa waheshimiwa, nahitaji watu ambao wamewahi kuwekwa ndani masaa 24. Sasa mnasimama watu hamjawahi hata kukaa ndani. Haya, nitatoa nafasi tatu. Mheshimiwa Esther Matiko, Mheshimiwa Heche na Mheshimiwa Susan Kiwanga. Mheshimiwa Esther Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri amejibu kwamba ikigundulika askari wanaowaweka kituoni hawa wananchi kwa muda watachukuliwa hatua. Wakati nachangia Wizara ya Mambo ya Ndani bajeti iliyopita, nilieleza bayana kabisa kwamba kuna baadhi ya mahabusu kituo cha Kawe waliweka ndani kwa zaidi ya miezi mitatu, na nikasema kabisa, nikamtaja na askari aliyohusika, mpaka leo hajachukuliwa hatua. Je, ni kwa nini mawaziri wanatumika kwenye bunge tukufu kuwadanganya Watanzania bila kuchukua hatua?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na hii hoja ya mahabusu kituo cha Kawe, tulishawahi kutoa maelekezo uchunguzi ufanyike ili hatua ziweze kuchukuliwa. Lakini kama Mheshimiwa mbunge anataka kuthibitishia bunge hili tukufu mpaka leo kama hatua hazijachukuliwa, basi nimwahidi kwamba nitakapotoka hapa nitafuatilia nijue ni kwa nini hatua kama hazijachukuliwa, ama pengine wanastahili kuendelea kukaa ndani kwa mujibu wa sheria.
Mheshimiwa Heche nishakutaja.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Na mimi Mheshimiwa Spika, ningefikiri kwamba ni vyema mawaziri wetu wanapokuja kutoa majibu hapa wajue Watanzania wanawaangalia na Watanzania wanasikitika sana pale wanapokuwa wanatoa taarifa ambazo sio za kweli. Kwa mfano, juzi amekamatwa mwenyekiti wa kijiji anaitwa Tanzania Umtima, kijiji cha Kewanja, kwa tuhuma tu. Amekaa siku 4 ndani. Siku 4 Mheshimiwa Spika, hajafikishwa mahakamani wala hajapelekwa polisi. Amekamatwa kijana anaitwa Mdude Nyagali, amewekwa ndani zaidi ya siku 30. Kwa hiyo mimi ninachoomba waziri atoe tamko kwamba ni marufuku kuanzia sasa watu wa abide na sheria kukamata mtu na kukaa naye zaidi ya yale masaa ambayo sheria inaruhusu. Kama mtu amefanya hivyo afikishwe kwenye utaratibu, ashtakiwe kwa kukiuka sheria ambayo tunayo mpaka sasa. Mheshimiwa Spika.
Lakini Mheshimiwa Heche huko na kuulizia, unajua ni kanda maalum kule. Mheshimiwa Naibu Waziri tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Heche, mbunge wa Tarime Vijijini au mjini? Tarime Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza napingana kabisa na kauli yake kwamba mawaziri hapa tunatoa majibu ambayo si sahihi. Majibu ambayo tunatoa hapa ni majibu ambayo tumeyafanyia utafiti wa kina na tunajiamini kwamba tunachokizungumza hapa ni kitu ambacho sahihi kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kwamba nataka tutoe tamko. Matamko tumekuwa tukitoa kila siku Na si lazima atoe matamko kwa sababu sheria zinajulikana kwamba sisi tunachokifanya ni kusimamia sheria ambazo tumezitunga humu bungeni na Mheshimiwa mbunge anazifahamu. Kwa hiyo iko wazi kwamba yote ambaye afuate sheria na hakuna ambaye yuko juu ya sheria, ikiwemo wasimamizi wa sheria ambao ni vyombo vya dola. Tunasema kila siku kwamba kama kuna askari yote ambaye anatumia nafasi yake vibaya, kinyume na maadili yake ya kazi, tutamchukulia hatua, na tumekuwa tukifanya hivyo, tukachukulia hatua na tutaendelea kufanya hivyo.
Mheshimiwa Susan Kiwanga.
Asante Mheshimiwa Spika, mimi siko mbali.
Samahani kidogo, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani nataka kuongezea kidogo tafadhali. Samahani Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri juu ya swali ambalo limeulizwa na Mheshimiwa Heche, pengine nitoe fursa ya kuelimisha kidogo hii dhana ya masaa 24 kukaa mahabusu. Kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, unapomkamata kwa mara ya kwanza mtuhumiwa na kumweka mahabusu kwa maana ya matakwa ya masaa 24, masaa 24 yale yanaendana na upelelezi wa awali. Kuna mazingira ambapo uliyemweka ndani hata kabla masaa 24 hajafika, mtamtoa ndani katika upelelezi, ama kuna mahala anaenda kuonyesha silaha, ama kuna mahala anaenda kuonyesha ushahidi fulani kutokana na maelezo yake. Mnapomtoa, atakaporudi mahabusu, huyo mtuhumiwa anaanza kuhesabiwa masaa yake upya. Sasa kwa bahati mbaya wananchi wanahesabu tangu alipokamatwa, lakini kisheria tunahesabu tofauti. Kwa hiyo nimwelimishe Mheshimiwa Heche, huyu anayemsema huyu ambaye alikamatwa pale Nata, mwenyekiti wa kijiji, kulikuwa na masuala ya vielelezo vya documents, kwa sababu fedha za kijiji zaidi ya milioni 300. Vile vile ilikuwa inahusisha na kampuni ya uwekezaji ya Gurumeti. Kwa hiyo yule aliyekuwa amekamatwa tulitoa maelekezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Heche, dhana hii muifahamu vizuri ya masaa 24. Nilikuwa naona Mheshimiwa Spika, wananchi waelewe dhana ya masaa 24 inaanza wakati gani na inaisha wakati gani. Na si nia ya serikali kuwatesa wananchi wake. Na ndiyo maana majibu niliyoyatoa mwanzo nilisema wale askari ambao watakiuka sheria hiyo ya kuwaweka ndani tunachukua hatua. Hakuna yeyote ambaye sisi tunamfumbia macho. Kwa hiyo Mheshimiwa Heche, uwe na amani. Huyo mtu unayemsema huyo, tumeshatoa maelekezo na tunajua konsani yako. Asante sana Mheshimiwa Spika.